Nitabaki na wewe, nitabaki na wewe, maana naiona riziki yangu inakuja. Kikubwa kwangu tu mimi ni subira, ni lini saa ngapi e Bwana? Ya, ni kama hivyo tu.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Okay, asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa One Day TV. Kama unavyoona tumeweza kutakata, tumeweza kung'aa ile kinoma noma sana, na kama ni the first time kuzungukia screen zangu za One Day TV, fanya ku like, subscribe, pia ku comment, itakuwa umetisha zaidi, au sio bwana? Na mbele ya screen za One Day TV nimeweza kumkaribisha kijana, atajieleza yeye ni nani, anafanya kazi gani, pia na tutagusia mambo mengi. Yes, blaza, mambo vipi?
Poa poa.
Yeah, labda mishe zipoje?
Tunamshukuru Mungu wa mbinguni.
Yeah, labda blaza, na hisi ni mara yako ya kwanza kabisa kupanda kwenye skrini zetu za One Day TV. Labda unatambulika kwa majina kama nani?
Sawa, mimi naitwa kwa majina ya Maurice Durape.
Yes.
Ndio jina langu.
Okay, labda Maurice Durape, labda ni mtu ambaye unajishughulisha na issue gani labda hapa kwetu Checheni?
Ya, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni CEO wa Emblems of God.
Embrace of God.
Yeah.
Yeah, labda tushikilie hapo hapo kwenye Embrace of God. La tukiangalia kuna nyimbo yenu mpya ambayo imetoka siku hizi mbili tatu, labda vipi matembezi ya ile ngoma mpaka sasa hivi?
Ya, niseme ngoma inatembea vizuri japokuwa sio kwa asilimia nyingi sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa hichi kidogo.
Okay, labda tuende kwenye upande wa changamoto kipindi mnafanya audio pia pamoja na video, labda ni changamoto gani ambazo mmeweza kukutana nazo kwenye ile ngoma labda?
Ya, changamoto zilikuwepo nyingi sana. So siwezi nikazitaja zote, lakini changamoto zilikuwepo.
Yeah, labda changamoto gani ambayo uliweza kuiona wewe kama CEO ambayo ni kubwa sana ambayo ilikuwa inawakabili nyinyi kipindi mpo studio au mpo location?
Sawa, kwenye studio tulipata changamoto ya kukuta umati wa watu wengi sana.
Okay.
So inatufanya, unajua kuna watu wengine akiwa kwenye umati wa watu wengi hawezi kufanya kazi.
Yes. Okay.
So ilinipa mimi CEO wakati mgumu sana.
Yeah.
Ila niliwaelewesha waimbaji wangu moja mbili tatu. Yeah, wakafanya. Yeah.
Ya, labda tukiangalia Embrace of God ni kundi ambao wanafanya vizuri sana haswa kwenye upande wa gospel. Labda ni misingi gani ambayo umeiweka wewe kama CEO mpaka mnafanya vitu vikubwa kama na hivi?
So kikubwa ni maombi tu ndugu yangu, hakuna kingine.
Okay.
Yeah.
Yeah. Pia tukiachana kwanza na upande wa gospel, ni unafanya kazi gani nyingine tofauti na music?
Mimi kazi yangu mimi kabisa, mimi nafanya kazi ya kushona.
Kushona.
Yeah.
Yeah, labda mtu akileta suti yake, suruali unachapa au sio?
Yeah, nachapa kabisa.
Yeah, labda tukienda kwenye upande wa mazingira ya hapa kwetu Checheni, unajua watu wengi waga wanafuatilia watu kivile, na mpaka sasa hivi kuna mtu anakufuatilia pale anataka kuuliza moja mbili tatu, vipi, upo kwenye ndoa au vipi?
Yeah, mimi nipo kwenye ndoa na mke mmoja.
Yes. Una mke mmoja.
Yeah.
Yeah, labda turudi kwenye game lako la music, labda hapa kwetu Checheni, labda ni producer gani ambao ulishawahi kwenda kwake ya au kufurahia kabisa na bidhaa zake?
Ah, maproducer wote wako vizuri.
Okay.
Wote wako vizuri kabisa.
Wako vizuri.
Yeah.
Labda tuende upande wa madirector.
Hata pia madirector wapo vizuri.
Wako vizuri.
Yeah.
Yeah. Labda tukiangalia Embrace of God hapo nyuma ilikuwa ni kundi ambayo inajituma sana na ilikuwa ikikimbiza sana kwenye upande wa viewers. Tukiangalia ngoma hino ambayo umeposti majuzi hapa, viewers zake kama zimeenda taratibu sana. Labda ni kitu gani ambacho kinasababisha viewers ziende taratibu?
Ya, ni changamoto ambazo ziko ndani ya ofisi ambazo zinahusu account.
Okay.
Kuna matatizo fulani ambayo yamejitokeza kwenye account yetu, lakini bado tunapambana hivyo hivyo.
Yeah, mpaka sasa hivi kuna watu wanajiuliza, wanatajataja ngoma ngoma ngoma, labda ni ngoma gani ungeweza kuambia kwanza jina lake ili mradi wapate mautamu na wenyewe upo huko jijini YouTube.
Ya, ngoma inaitwa Namwamini Mungu Wangu, Riziki Yangu Itakuja Polepole.
Okay. Labda tukienda kwenye namwamini Mungu wangu riziki yangu itakuja polepole, labda kwa upande wako sasa unahisi ni nani aliweza kuleta idea mpaka mkafanya kitu kama na hicho?
Ya, mimi ndo niliandika wimbo.
Okay.
Ya, mimi ndo niliandika.
Pia na idea mwenyewe ndio ulitoa ama vipi?
Ya, mimi ndo nimetoa idea ya wimbo.
Yes.
Yeah.
Labda kuna watu ambao wanatamani kusikia basi kidogo hata kavesi ambako umeweza kuingiza kwenye namwamini Mungu, labda wapate yale mautamu au sio?
So vesi zote mimi ndo nimeziandika, sijui nataka vesi gani.
Ile vesi ambayo uliweza kuingizia sauti, yani ile ambayo umeweza kuimba mwenyewe.
Oh, ile ambayo nimeimba mimi.
Yes, mic yako kwako.
Sasa naimba hivi.
Nitabaki na wewe, nitabaki na wewe, maana naiona riziki yangu inakuja. Kikubwa kwangu tu mimi ni subira. Ni lini, saa ngapi, e Bwana? Ya, ni kama hivyo tu.
Ya, pia tukiangalia location zilikuwa ni location kalikali zile ambazo hatujawahi kuzizoea hapa kwetu Checheni. Labda aliyepanga location kama zile alikuwa ni wewe mwenyewe ama vipi?
Ya, mimi ndo nilipanga location.
Okay.
Ya.
Na pia kwenye kupanga location tunafahamu kwamba kuna changamoto nyingi nyingi. Labda ni changamoto gani ambayo weza kukukuta kabisa mpaka ukaweza kukamilisha ile kitu? Ni lazima changamoto zilikuwepo, au sio bwana? Ya, labda ni changamoto gani ambayo ilikukuta kwenye kupanga location?
Ya, changamoto ilikuwa ni ya ile nani, ile kazi tumeifanyia maporini huko.
Okay, Mambaga.
So changamoto ilikuja kwenye usafiri.
Kwenye usafiri pia.
So unajua sasa hivi hali ya kambini.
Okay.
Ya, makazi yanawinda winda sana.
Yeah.
Lakini tulijitahidi tu tukapata boda boda, tukaenda zetu maporini huko.
Okay. Na mkafanya kazi ikaja kuwa kubwa.
Yeah.
Yes, labda tumalizie na hili, labda unaandaa collab gani au unaandaa kitu gani ambacho kitakuja kuweka historia sana hapa kwetu Checheni?
Sawa, mimi na collab na dada fulani ambaye anafanya vizuri hapa kambini kwetu.
Okay.
Anaitwa Yvette Benjamin Kembo.
Okay.
Ya, naandaa naye collab.
Labda watazamaji wasubiri kitu hicho lini labda?
Ya, mwezi wa 11 audio itakuwa mjini.
Okay.
Yeah.
Tutakuwa tunatamba nayo, sio bwana?
Yes.
Ya, labda tukiachana na hiyo Yvette Kembo, labda ambao umeiandaa ukiwa ni wewe na kundi lako ambao itakuja kutikisa kabisa, labda ni ngoma gani?
Ya, nyimbo ni nyingi sana. Tuwaombe tu wapendwa wazidi kutufuatilia, ila nyimbo ni nyingi sana ambazo ziko mezani.
Okay.
Yes, nyimbo ni nyingi sana.
Kwa labda kwa upande wako kama CEO, labda ni msanii gani wa gospel ambaye una matamanio kufanya naye collab hapa kwetu Checheni, lakini kwa sababu ya mipango na mikakati ya kundi bado haijaweza kuruhusiwa?
Mimi hapa kwetu Brother Israel Kianga.
Okay. Okay.
Yes.
Israel Kianga. Labda ni bidhaa gani kutoka kwa Israel Kianga ambao umeweza kukufurahisha sana?
Nafurahishwa tu na uimbaji wake na pia anavyojua kutuliza sound vizuri.
Okay.
Namkubali sana.
Unamkubali sana.
Yes.
Pia tugusie hapo hapo, labda ni msanii gani wa gospel ambaye labda akija na kitita chochote kile hauwezi ukafanya naye collab hapa kwetu Checheni?
Mimi siwezi nikakataa kufanya kazi na mtu.
Okay.
Yeah.
Labda neno la mwisho basi kwa mashabiki ambao wanakutazama mpaka muda huu.
Sawa, niwaombe ndugu zanguni tuzidi kufuatilia channel yetu ya Emblems of God. Nafikiri mtapata mambo mazuri sana. Sawa.
Ya, pia neno la mwisho kwa watazamaji wa One Day Yes TV ambao wamewekeza muda wao kukutazama mpaka muda huu.
Wazidi kufuatilia platform zote za One Day Yes TV. Yeah, na pia wasisahau kusubscribe.
Pia ungewakumbusha na kajina kidogo.
Jina yangu mimi naitwa Maurice Lurape.
Jina lako. Eh bwana, ulikuwa nami Sake kama Sake kwenye mic, nyuma ya kamera yupo director mwanangu sana, au sio bwana? Na tumepiga mastori na Blaza ambaye ni CEO wa Emblems of God, au sio bwana? Na ameweza kuasi mambo mengi sana na ameweza kugusia mengi, na nikidhani umeweza kumsikiliza mwanzo mwisho. Nasema asante sana kwa kuwekeza muda wako mpaka muda huu. Mimi sina mengi ya ziada, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.